Niseme neno moja. Hao wote mnaowaona waliokuja nimewaomba waje, kuanzia kwa kakaangu Hakimu Kadoni, pale dadangu Nazimini Kamala na kakaangu pale. Lakini kakaangu Kamala alivyokuja kuwashukuru nilishindwa kuvumilia, lakini sio kwa nia mbaya, kwa nia njema. Nakumbuka 2020 tulizunguka wote mpaka kwenye mikungu ya ndizi, mpaka yani vichochoroni tulikuwa tunaenda wote. Lakini mapenzi ya Mungu hakutaka kumweka muda ule alipokuwa anategemea. Kitu cha ajabu, hajakata tamaa. Unajua hiyo ni roho ya ajabu. Yaani nimeitafakari nikashindwa kuielewa. Bado anaendelea kuwashukuru. Kakangu Kamala, Mungu wa rehema akumbuke sadaka zako. Yaani akukumbuke na hata kuacha. Mimi nakuombea kwa njia yoyote ile, hata kuacha, kwa sababu unamtegemea yeye. Akumbuke hata kizazi chako, hata asipokukumbuka wewe, kizazi chako akikumbuke. Nakushukuru sana kakaangu, nimefurahi sana nikapitiliza, lakini ni upendo tu. Ni wachache wenye roho ya hivyo. Kwa hiyo endelea kuwa hivyo, Mungu hatakuacha, atakumbuka yale yote uliyoyafanya. Na umewashukuru kina mama, wamekupa juzi nini ujumbe wa halmashauri kuu wa mkutano mkuu taifa. Yaani kwa kweli akina mama nawashukuru pia kwa hilo. Nawashukuru wote, hata akina baba muwapelekee salamu za upendo kwa kuendelea kumbeba kijana wetu. Asante kakaangu Kamala. Yaani nisingesema hilo nisingejisikia huru zaidi. Lakini yote mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndo anayejua maisha ya kila mtu. Niwakumbushe mama zangu, unapozaliwa tu, yani mimba yako inavyotungwa, kitabu chako kimeandikwa, kitaanzia wapi, kitaishia wapi. Kwa kitabu chako kiliandikwa vile, kipokee hivyo hivyo kilivyoandikwa, mwisho wake utakuwa ni mwema na imani hiyo. Naendelea kukutia moyo. Kina mama oye! Kina mama oye! DJ naomba wimbo, maana nikimfikiria Kamala